Ningependa tu kusema kwamba politics can be personal.
Siasa is not personal.
Na mimi nataka niambie ndugu yangu Natembeya, you are a younger brother. Kwa kimila ya jamii yetu, ikiwa umepeana usaidizi ama hujapeana, haukuji kutangaza kwa matanga.
Kabla mama afe, mimi niliongea na mzee, hata nikamtumia fedha akaenda hospitali. I gave him money. Niko ile mambo ambayo tumekuwa tunapiga siasa, it's not personal. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu speaker amempoteza mama, na kifo inaweza kumpata mtu yeyote yule. Hatuwezi kuwa na mipaka kwa sababu ati ya siasa mtu anaomboleza alafu nakaa kando. Na yule ambaye anakuja kupiga kelele hapa, I think you have got better use for your mouth.
Out of sheer knowledge, or if there was lack of knowledge, nataka watu wote wajue kwa kimila zetu, in a moment like this, whether you have given assistance or not, you do not stand on the podium and say, "I gave assistance." All these people know what they have done, and we are not coming to a funeral to compete about the level of assistance.
Na mimi nataka kuambia marafiki zangu waheshimiwa vijana, hata Biblia Yesu anasema mkono wako wa kushoto ukipeana, wa kulia usijue. It is actually sacrilegious and a monstrous ignominy for somebody to stand here and claim that he was sending our father money for treatment. That is high level insolence. That is irretrievably arrogant, distasteful, and unacceptable. Tuwe na heshima. Sisi mkituona huyu Musalia, huyu Lusaka, hawa wabunge, they help people each and every day. Even as they sit here, they are wiring money to people in need. They have never gone to any public forum and say, mimi nilikutumia we pesa ya matibabu. Mkome hiyo tabia tafadhali. Heshima si utumwa. Heshima si utumwa.
Matusi kweli ni mengi huko kwa mitandao. Matusi ni mengi, wanatukana huyu, wanatukana yule, wanatukana mwingine. Hawa hawa wanaotukana huyu leo, kesho watatukana askofu, kesho ingine watatukana wazazi wao, kesho ingine watatukana mwingine. We need a whole of society approach to make sure that we have a nation that is measured, that our democracy does not become chaotic and abusive, and does not become democracy that undermines the rule of law.
Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that.
Lazima tufundishe watoto wetu kuwa watoto wa hekima, wasitumie mtandao vibaya. Nchi zingine mambo ya social media imepigwa marufuku, haiko kabisa. Nchi zingine hazina hii nafasi, mnasema we have a constitutional right. Your constitutional rights, your basic human rights and your overall human rights Is not the key to tamper on other people's rights. Tuheshimu ofisi ya rais na nchi yetu itakuwa pamoja. Na pia viongozi, mimi nataka muwe candidly clear, vile sisi tulivyokuwa tunaongea wakati wetu tulipokuwa na serikali yetu ya KANU siku hizo za zamani. Mtu akileta kichwa, mwambie wewe nyamaza, wewe ni mtu mmoja, uweze kufanya watu wengine wapate shida. Wakati Rigathi alipokuwa deputy president, alikuwa anatuambia siasa tungojee wakati wa siasa, na anaapili kwa wanasiasa mnyamaze. Wengine anatuita majina, anasema ni lazima siasa imekwisha, tuunge serikali mkono na tuendelee mbele. Alipofanya makosa kutaka kuwa mkubwa sana kuliko wenzake na mkamtoa nje, sasa yeye ndio kiongozi wa incitements. Your Excellency, even the abductions, sisi tuko na record, mimi nafanya na vyama vingi vya duniani. Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations that support civil societies. Let's not do that to incite and to inflame the country.